Habari za wakati huu na nikualike kwa japo basi dakika chache tu tuzungumzia kimichezo ambayo inahusiana na mshike mshike viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Awali ya yote ni kuombe radhi kwa kuchelewa kwanza kipindi hiki, na hiyo ni kutokana tukaona kupa nafasi ya kuendelea kukamilisha uhondo wa kandanda mbashara ambako ulikuwa ukifuatilia mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga na Biashara United ya Mara. Kwa kukumbusha tu ni kwamba Yanga wamefanikiwa kusonga mbele katika raundi ya tano baada ya kushinda kwa mikwaju ya penati 5-4, ambapo rasmi sasa Yanga anaelekea kule Lindi kucheza na Namungo, timu ya kutokea Ruangwa mkoani huko Lindi, kwa maana anarejea, alishawahi kwenda huko lakini safari hii ni kwenye mechi rasmi ya mashindano. Tukiwa tunaangazia mengineo, kikosi cha Mtibwa Sugar kimelazimishwa suluhu na Ndanda Sports Club ya Mtwara katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliopigwa majira saa 8 mchana dimbani Manungu Complex Turiani huko Morogoro. Mchezo huo ambao ulikuwa muhimu kwa pande zote mbili, hasa kwa Ndanda ambao wako nafasi ya chini kwenye msimamo wa ligi, wameweza kuwabana Mtibwa na kushindwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani. Alama moja walioipata Ndanda imewafanya wasalie katika nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi, wakati Mtibwa wao wamefikisha alama 28 na kupanda hadi nafasi ya 7. Timu ya Singida United imefanikiwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani wa Namfua baada ya kupata alama kupata ushindi kwa maana alama tatu, ukiwa ni ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Africa Lyon ya hapa Dar es Salaam. Emmanuel Amasi ana taarifa zaidi.
Mtanange wa kukata na shoka kati ya timu ya Singida United na timu ya African Lyon umemalizika hapa katika dimba la Namfua mjini Singida, ambapo timu ya Singida United imeweza kupata pointi 3 kwa goli ambalo limefungwa na Boniface Maganga katika dakika ya 62.
Kona cheza uzuri sana, kona ile Salum Kipaga wanaandika bao. Boniface Maganga na bao la kwanza kwa Singida United.
Na hapa nazungumza na manahodha wa timu zote mbili, nikianzia na timu ya African Lyon.
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kwa sababu tuko away game, kwa hiyo tumefight kadri inawezekana. Nafasi tumeshindwa kuzitumia, kwa hiyo wenzetu tumetumia nafasi moja kwa hiyo game. We have a lot of game home, kwa hiyo tunajipanga. Cha msingi kwamba sasa hivi tunataka tupambane zaidi kwa sababu mwalimu ni mpya na mechi yake ni ya mwanzo, yuko ufupi, kwa hiyo tunahitaji information yake vizuri zaidi. Nafikiri wachezaji wako tayari, kwa hiyo ndio maana sasa hivi kidogo leo tumejitahidi, tumeenda vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi tu, lakini game ilikuwa nzuri.
Kwanza namshukuru Mungu tumebahatika kupata pointi 3 na tumepambana, tumefuata maelekezo mwalimu alitupatia, ndio tumepata pointi 3. Mashabiki wa Singida United watuunge tu mkono, wazidi kutupa support tu, tutafika mbali.
Kutoka hapa katika dimba la Namfua mjini Singida, mimi ni Emmanuel Amasi wa Azam Sports.
Timu ya Stand United chama la wana imetamba kuvuna alama tatu dhidi ya KMC katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaotarajiwa kuchezwa kesho kwenye uwanja wa Kambarage huko Shinyanga. Steven Wang'anyi ana maelezo kamili.
Timu hizo zinakutana katika mzunguko wa pili wa TPL, wakati KMC ikiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu kwa kuwa na pointi 34 na Stendi ikiwa nafasi ya 13 kwa pointi 25 kati ya timu 20 zinazoshiriki ligi hiyo.
Mechi yetu ya mwisho ilikuwa na Yanga, tulifanya vizuri na tunamshukuru Mungu pamoja na wapenzi, wananchi na watu wote walifurahi sana timu yao ya Stand United chama la wana kupata ushindi huo. Sasa hii ni mechi ya pili tukicheza hapa nyumbani, raundi ya pili. Tuna imani kwa moto ule ule ambao vijana walionyesha siku ya Yanga, wakicheza vile vile KMC lazima alale.
Timu yetu ina brand kubwa, Stand United timu kubwa. Hakuna timu yote Tanzania inaweza kaja kucheza hapa akakosekana mchezaji wa Stand United. Ile timu ya wachezaji wetu watano na wametoka katika timu yetu na sisi ndio tumewatoa, ni wachezaji wa kawaida, sio hatari sana, na vijana waliokuwepo hapa sasa hivi ni hatari, watawadhibiti na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda ule mchezo.
Nikazungumza na mashabiki wa soka na wanachama wa chama la wana ambapo wanasema wako tayari kutimiza wajibu wao.
Hatutaki timu yetu ishuke daraja, tunahitaji pointi 40. Kwa hiyo tunaendeleza dozi, tunamtandika KMC na tunamsubiri mwenzake Ndanda. Hapa aondoki mtu na pointi.
Itakumbukwa kuwa katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL kwenye mchezo wa raundi ya 5 uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, KMC iliibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wapiga debe wa Shinyanga Stand United. Steven Wang'anyi wa Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania watakuwa wenyeji wa Mwadui FC kutokea kule mkoani Shinyanga. Masudi Lihenye na undani wa taarifa.
Kuelekea mchezo huo wa kesho, ofisa habari wa JKT Tanzania Jamila Mutabuz ameeleza namna ambavyo kikosi chao kimejiandaa na mchezo huo wa TPL dhidi ya Mwadui, ambapo anaamini watapata ushindi kwenye mchezo huo.
Maandalizi JKT Tanzania yako vizuri, kwa maana kwamba mwalimu pamoja na benchi la ufundi wamekuwa karibu na wachezaji katika mazoezi, katika programu zake mwalimu amejitahidi kuweza kumgusa mchezaji mmoja mmoja kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata ni hapo kesho katika uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao unapatikana maeneo ya Mbweni JKT. Tunakutana na kikosi cha Mwadui. Kwa hiyo tu niseme ya kwamba maandalizi ni mazuri, kikosi cha JKT Tanzania kiko vizuri na kimejiandaa vema kwa ajili ya kucheza mchezo huu na kupata basi matokeo chanya, na maanisha alama tatu.
JKT Tanzania wanaingia kwenye mchezo huo baada ya kutoka suluhu kwenye mchezo wa mwisho wa ligi waliocheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa upande wake, kocha mkuu wa Mwadui FC Ali Bizimungu amesema timu yake ipo tayari kuikabili JKT Tanzania kwa kuwa wanahitaji alama tatu zitakazowaweka nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Mechi ya kesho tutacheza na JKT ni mechi ngumu kweli, juu JKT iko kwao nyumbani na kwetu nyumbani tumegawa nao, na nikizani na kuwa mechi ya tatu tutakuja kucheza Dar es Salaam. Hatujapata matokeo mazuri. Mechi ya kwanza tumefungwa na Yanga, mechi ya pili tukafungwa na Azam. Ndio kusema kama sisi sio watalii, sisi ni wafanya kazi. Tunakuja kufanya kazi hapa Dar es Salaam, tumejipanga vizuri alhamdulillah, wachezaji wote na nikizani na sisemi amerudi, wachezaji wote nitarajia kuchezesha kwa hii mechi, wote wako salama alhamdulillah.
JKT Tanzania wanaingia kwenye mchezo huo wa kesho wakiwa nafasi ya 15 kwenye msimamo wa TPL, huku Mwadui FC wakiwa na nafasi ya 12. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapo kesho, Ruvu Shooting watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani Mabatini Mlandizi mkoani Pwani kuikaribisha Mbeya City. Afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire ametamba kuwa watafanya vizuri kwenye mchezo huo kwa kuwa wako katika uwanja wao wa nyumbani.
Kesho Mabatini ni siku ambayo tunakwenda kuwaonesha Mbeya City kwamba kile mlichotufanyia kule kwenu Mbeya, ushindi ule mlioupata, kwanza mliupata kwa kubahatisha sana, alafu pili mliupata kwa sababu tulikuwa pungufu, hatukuwa na wachezaji hata wa kubadili. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wakawa wanacheza kwa hofu, kwa sababu walidhani akiumia mmoja sijui itakuweje. Tuko pungufu, lakini hatuna mtu mwingine mbadala. Niwaombe tu wadau, wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting waje kesho, tushirikiane, tushikamane. Papasa Squared ambayo sasa hivi kwa kweli imeanza moto wake, kiboreshwa na Noto, ionekane ndani ya hawa Mbeya City. Hatuwabezi wala hatuwadharau Mbeya City, tunawafahamu wana uwezo, lakini sisi siku zote huwa tunasema hapo kwenye uwezo ndipo huwa tunahitaji tuoneshe uwezo.
Timu ya Rhino Rangers imeendelea na maandalizi kujiandaa na mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara watakaocheza dhidi ya Arusha United, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi huko Tabora. Juma Kapipi anatupa undani wa taarifa.
Rhino Rangers ambao inaendelea kujifua vema hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Maandalizi ni makali kabisa kwa ajili ya kuikabili Arusha United katika mechi ya Jumamosi itakayopigwa katika uwanja huu huu wa Ali Hassan Mwinyi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea na mazoezi mpaka saa hizi na tunalijua jukumu lililoko mbele yetu ni jukumu ambalo ni zito. Tunaenda kukutana na watu ambao tulianza nao raundi ya kwanza walitufunga 2-1. Kwa hiyo nafikiri bado maumivu yale tunayo, hatujasahau yale maumivu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye game inayokuja ni game ambayo itakuwa nzuri, lakini naamini game itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba sisi tunaendelea kupambana na tunaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kupambana na Arusha United.
Matamanio makubwa ya Rhino Rangers ni kuhakikisha inaingia ligi kuu katika msimu ujao, lakini mkakati wake wa sasa ni kuhakikisha kwamba mechi zote za hapa nyumbani inapata ushindi wa kutosha. Ziada itakuwa ni huko ugenini.
Tutascore mechi zote sita, maanake tutakuwa tuna pointi 40 kasoro, tukiacha mechi ambazo tutacheza nje. Kwa mechi za ndani tukiscore zote, maanake tunaingiza mguu mmoja ligi kuu, halafu tunatafuta mechi za ugenini kwa ajili ya kuweka sawa.
Kumalizia mguu wa pili kuingia ligi kuu. Kwa hiyo tunajipanga ambavyo wanatabora wanataka.
Katika msimamo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara, Rhino Rangers kwa sasa ina jumla ya point 18 ikiwa nyuma ya Geita Gold yenye pointi 23, lakini bado matumaini ni makubwa kabisa kuingia ligi kuu Tanzania bara. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ligi Kuu Soka ya wanawake Tanzania bara imeendelea kwa michezo kadhaa, Mashi Academy yenyewe ikishindwa kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani Nyamagana baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwa Mlandizi Queens. Magoli ya Mlandizi yamefungwa na Jamila Kasim mnamo dakika ya 57 na Veronica Mapunda katika dakika ya 73 na kufikisha jumla ya alama 22 na kukwea hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, wakati kwa Mashi yenyewe imefikisha ama imefikia nafasi ya 10 ikiwa na alama 6 pekee.
Wapinzani wangu wako vizuri, wamecheza vizuri. Sawa. Kipindi cha kwanza walinibana, nilivyotegemea mimi sivyo, nikabadilisha, nipata matokeo. Mimi matumaini yangu kuchukua ubingwa. Bado timu yetu imekuwa na vijana wachanga wengi. Kwa hiyo ndio ligi yao ya kwanza mwaka huu ya ushindani. Kwa hiyo tuwape subira kidogo, na naamini raundi ya pili watakuwa vizuri, kwa sababu naona kama sasa hivi kuna mabadiliko tofauti na ilivyokuwa tunaanza mechi za mwanzo. Kwa sababu ukiangalia karibia mechi hizi za mwisho hizi nne za mwisho hizi wamecheza vizuri tofauti na mechi zingine ambazo walikuwa wanacheza.
Kwa nukta hiyo ni kushukuru kwa kuungana nami Fatma Abdallah Chikawe, nikutakia usiku mwema.